Nyumbani, Azimio nchini.
Naam, asante sana kwa kuendelea kuwa nasi. Tunazidi tu na mdahalo wetu wa msasa wa siasa. Tulikuwa tunazungumzia masuala ya haki na amani na uchaguzi. Na kwa upande wako Bwana Makori, unadhani kama wanasiasa wanaweza kufikia mahali ambapo wanaweza kutendeana haki wenyewe kwa wenyewe, kwamba mtu akiwa na mkutano eneo fulani kuwa amepata stakabadhi za kutosha, amepata idhini ya kutumia sehemu fulani, kwamba ataweza kwenda na kutumia bila kuzuiwa na upande mwingine?
Wanasiasa I think wanasahau kwamba at the end of the day, actually nianzie hapa. Unajua ukifikiria mbali, ukiwa strategic, kuna vitu zingine hutafanya. Kuna hizi vitu ndogo ndogo, vita ndogo ndogo unaachana nazo. Vitu ndogo ndogo, so ukifikiria long term, picha kubwa, hizi vitu ndogo ndogo tunachana nazo. Kwa sababu tunasema kwamba tunasema sisi zote ni Wakenya, una uhuru kupiga campaign pale pote unataka, wakati watu wanapata, as long as uko na stakabadhi ambazo zinatakikana kufanya mkutano. So this petty wars hizi zinafanyika zingine hazisaidii nchi yetu kabisa, and they're just being petty. Tuseme tu ukweli. Ya pili kusema wanasiasa si, unajua kwa mwanasiasa yake ni interest. Unajua unaona sawa, interest tu, si ya mambo ya lazima. Leo ndio maana mmoja ako hapa, kesho the same mwanasiasa ako pande nyingine, kwa sababu yeye anaangalia nini? Interest yake.
Naam.
Ningependa kuwashawishi wanasiasa wetu wafuate mwongozo wa wanasiasa wa nchi zingine ambapo wao wanafikiria nchi kwanza. Hata wakipigana, si kupigana kwa vita, lakini wakidebate, wana debate what is best for their country. Si mimi ile vile nataka sahi sahi sahi, hata si chama yangu sahi sahi, ni je, hii mkakati ni sawa kwa nchi ama si sawa kwa nchi? Ambapo wao wanafikiria nchi kwanza, policy ni nchi kwanza. Unaona, wetu ni mimi, ikitoka mimi maybe chama changu. Unaona, ndio maana leo kwa hii chama, kesho juu yeye anafikiria, si it's not principle. Na tukisonga katika siasa ambayo ni issue based, no longer itakuwa oh wewe ni Azimio, wewe ni Kenya Kwanza, kwa sababu nakwambia siasa ikiisha mtasahau mambo ya Azimio, mtasahau mambo ya Kenya Kwanza. Hata uone after August 9th hizi tutasahau hizo mambo. Unaona, tutasahau hizi because none of them wanasimama katika mkakati fulani sema hii ni policy yetu kama chama. Kwa hivyo kama unaamini hii ukue hii, kama unaamini opposite ukue ile pande ile tu.
Basi uko upande.
Unaona? Ndio maana sasa hapo ndio tuna shida. Kwa mwanasiasa yeye ni yeye tu anajifikiria hiyo tu. Kura na yeye akikuwa kwa kiti basi. Hizo zingine however anapata haijalishi, anaweza leo atakuwa Kenya Kwanza, leo atakuwa Azimio. However mtu atapata, yeye anataka hiyo hiyo whichever way.
Naam.
So akiona movement iko kwa ground kwake, kuna pali Kenya ni ngome ya chama fulani. Anaenda hata kama aamini hiyo chama, hata kama lake anaona hapa kuna kura, mimi kushinda lazima ni kwa hii mrengo, kwa hivyo unaingia huko. Unaona, yeye afikiri mimi on principle sikubaliani na hii chama, siwezi kwa hii chama, mimi ndasimama kidete kivyangu, nizo sera zangu, kwa mimi nataka hivi.
Naam.
Ndio hata hiyo mambo kujifikiria wao wenyewe. Yes.
Na bila shaka tukizungumzia masuala ya haki, tumalizie na suala la mikakati ya IEBC leo ikiwa ni siku 7 kabla ya uchaguzi mkuu. Brenda Wanga anafuatilia taarifa kutoka Bomas ambapo mwenyekiti wa IEBC Wafula Chebukati ameeleza kuwa wameweka mikakati kabambe kuhakikisha kwamba iwapo kutakuwa na kesi yoyote ambayo itawasilishwa mahakamani, kuwa hakutakuwa na maswali kuhusiana na mchakato mzima jinsi ulivyofanywa na IEBC. Je, kwa upande wako Makori, kwa dakika 2 hivi, una imani kwamba IEBC wakati huu imejipanga vilivyo kuhakikisha kwamba uchaguzi utakuwa huru na haki?
Sisi ongea nao mara kadhaa, na ningependa kuishi kwamba wangekuja wa explain hata more, kwa sababu wamefanya kazi mingi. Ni vile hao hawaongei, hawasemi tumefanya 1 2 3, hajielezi vizuri.
Wajielezi.
Unaona, ukiangalia uchaguzi ambao zimepita na ukicompare na hii uchaguzi ambao tunayo sasa hii, Ningependa kusema kwamba although wamekuwa na changamoto kusema ukweli, IEBC wamekuwa na changamoto kufikisha mipango zao mpaka sasa. Lakini the first thing lazima uamue kwamba mimi kama referee nitakuwa free and fair. Wao washaamua hiyo. Unaona? Alafu unaweka mikakati ikifuatilia hiyo policy umesema tunafanya hii. Kwa jumla, given ukiangalia ile changamoto wamekuwa nazo, wamejipanga na at least naweza sema hivi, wameamua hii election itakuwa, hii uchaguzi itakuwa free and fair, tunasema credible, na itakuwa. Na I think mimi itakuwa kuona ile mpango wako nazo, mikate wako nazo, wamejaribu. Unajua vile hawajielezi kila siku, lakini unajua wanapigwa vita kila siku, na pia wanasiasa tunaongea na kila siku wana oh IEBC IEBC, lakini wewe ukiwa kwa hiyo kiti unajua kazi si rahisi.
Naam.
Lakini wao wamefanya vilivyo kwamba nchi yetu itakuwa na amani. So mimi vile mimi najua, nimeona mikakati ambayo wameweka, mipango ambazo wameziweka, I think na vile wameamua wao wenyewe, naweza sema kwamba kutakuwa na free and fair elections.
Naam. Mugambi, kwa upande wako ukiangalia maandalizi ya IEBC siku 7 kabla ya uchaguzi, una imani kuwa wakati huu hawatakuwa na matatizo kuhusiana na mchakato mzima wa jinsi uchaguzi utakavyoandaliwa?
Mimi nafikiri kwamba nina tashwishi. Tashwishi ambayo ninayo ni kwamba kuna mambo ambayo hayajawekwa wazi, na nafikiri Makori amesema vizuri kwamba hawajielezi. Sasa ikiwa mtu atawacha mtu kwenye giza, bila shaka mtu ataanza kuwa na shauku na wasiwasi kuhusiana na mambo ya kimsingi.
Naam.
Kuna maswali mengi ambayo wamekuwa wakiulizwa kuhusiana na sajili, kuhusiana na baada ya kufanyiwa msasa, kupigwa msasa, hali ilikuwa vipi, kuhusiana na vituo vya kupiga kura. Nafikiri katika hii wiki ya mwisho, maanake tumebaki na siku 7, itabidi kila siku, na nafikiri hapo awali tume imekuwa ikifanya vizuri sana kwamba kila siku kuna mkao na wanahabari ili kueleza kwamba hivi ndivyo hali ilivyo kuhusiana na chochote ambacho kinaulizwa, hivi ndivyo ilivyo. Itakuwa vizuri sana, maana si wanasiasa, hata sisi tunakuwa na wasiwasi ikiwa taarifa haitolewi na tume yenyewe kuhusiana na chochote. Kumbuka hata wakati wa kupiga kura, kwa hakika tume huwa na mkao na wanahabari karibu mara 4-5 kila siku. Na sasa ikiwa hii ndio wiki ya mwisho, ningeomba, na unajua tulivyo, na nitamwambia Duncan, sijui atazungumza na wale na Danvers.
Danvers.
Duncan ni mwenzangu hapa. Danvers, kwa sababu amesema anazungumza nao. Unajua nimekuwa nikifanya kazi hapa kwa niaba ya IEBC kwa siku nyingi ili waweze kunifaa pia kidogo, nipate nauli na kadhalika na mambo kama hayo, kwa sababu nimekuwa nikisema kwamba kila wakati mwezi mzima wangekuwa wanakuwa na toa taarifa kila mara. Na kama alivyosema Duncan, vile alivyosema pia, ikiwa hali itaachwa hivyo, sasa uvumi utaingia. Uvumi ukiingia, watu hata wataanza kupigana bure kuhusiana kitu ambacho hakipo.
Kifo.
Watu wamepatikana na kura ambazo si halali na kadhalika. Sasa tume lazima ijitolee mhanga kila mara kuwa na mkao na wanahabari na kueleza tukio au matukio yoyote au uvumi ambao utatokea, kwa sababu pia wanasiasa wana huo mkakati wa kutumia uvumi ili kuharibu si amani tu, lakini mchakato wa kura mzima.
Mchakato mzima. Duncan, upande wako?
Asante. Nafikiri ulikuwa na changamoto, umenisahau raundi moja, lakini
Kwa sababu ya muda naomba tu tuzungumzie masuala ya maandalizi ya uchaguzi.
haijali. Ndio hayo, ndio masuala hayo sasa. Nasema umenisahau raundi moja na umekuwa na changamoto. Ya pili, ningependa kuguzia amani kwa dakika moja, alafu dakika mwisho nikuje kwa hiyo IEBC. Kuwa katiba hili mpya ilikuja kuleta kitu tunaita kwa kimombo political hygiene. Kwa vile mambo yanaharibika kwenye upeo wa siasa. Mambo ya betrayal yamekuwa ni mabaya sana, na hapo ndio inafanya ninamshukuru makamu wa rais kuwa alipokuwa betrayed alisema sio lazima. Hata jana uliona akisema wewe sukuma ajenda yako na mtu ambaye umeamua, akasahau zile mambo za kumi zangu kumi zako. Kwa vile angeyashikilia na angeyatilia maanani, basi watu wangeanza kuwa na machungu kuwa this is betrayal. Kwa hivyo tuache kubetrayana na wanasiasa, tuwe watu ambao ukisema haya na unayalenga na uwe na ukweli. Ya mwisho kabisa basi kwenye kipindi cha Sarafina unamwona akiongea kwenye kioo na Mandela, anasema Mandela, today I killed a man. Is that what you'll approve?
Anasema sikumuua, lakini I was there na chuki nilikuwa nayo, I will have not mind angeuawa. Hata tunapopigania social justice, we should not develop hatred ambapo unasema sasa hawa tunakuwa maadui, tutafute kwenye nini, sio uadui. Ya mwisho kabisa, na pole kwa kuharibu wakati, wa mwisho kabisa ni kuwa IEBC imekuwa na changamoto. Mwanzo wa changamoto ni kuwa, unakumbuka hawakuwa na commission, hawakuwa na quorum, hawakuwekewa quorum. Mambo ya pesa pia wanapewa ikiwa late. Kwa hivyo kuna excuses nyingi, lakini sasa ni mali ya kuangalia mbele. Kwa muda mrefu sana waliambiwa na the government ilishughulikia mambo ya BBI instead of mambo ya uchaguzi. Sisi ni kama typical wa Afrika. Sasa ile wageni wamefika kwenye mlango ndio unaanza kusema sasa tutapika nini, tufanye nini, hamna matayarisho.
Hakuna maji
But hata hivyo ninaona kuwa uchaguzi utakuwa wa huru. Wamesema kuwa hakuna server, polling station ndiyo server, kila mtu ingia na kalamu, kuwa na agent, form 34A yaweke pamoja, tutajua ni nani mshindi. Hii uchaguzi utakuwa ni wa huru na tuwe na uhakika, lakini kukiwa na maswali iulizwe. Na wame involve stakeholders, but they could do better because kuna mambo hawajajibu. Like, kukiwa na changamoto waite stakeholders waulizane, wajibiane, waafiane, lakini kwa conclusion ni kuwa this election will be fair. Media should help. Go to polling station. Fanya hizo hesabu, mtuambie mwelekeo ni gani, because Wakenya wataamua.
Na ujumbe wako wa mwisho, maana umesema kwamba kuna dakika ambazo nilikuibia. Ujumbe wako wa mwisho kama ni wa amani ama ni wa haki
Sikutumia neno
au kumfanyia
kwa mwananchi. Anasema sikumfanyia haki.
No, sikutumia hayo maneno. Hayo maneno ni makali. No, ni kwa utani. Sina haja sana na keeping score. Mimi sina, mimi ni naachilia kama nilivyoachilia.
Lakini ungewaambia nini Wakenya wakati huu na wanasiasa?
Wakenya ni haya sasa. Mimi ni wanasiasa watakuwa sawa. Washinde wasishinde watakuwa sawa. Lakini wewe je, utakuwa sawa? Sidhani. Tukianza kuchocheana, tukianza kupigana, tukianza kuchukiana wenyewe, they will be fine. You will not be fine. Sisi watu ambao hatuna fea kukimbilia, sisi ambao hatuna, unasikia Uhuru anaambiwa chukua makatoni, nenda chukua vitu zako. They have luxury to do whatever they want. Lakini sisi wananchi, let us be selfish, let us know Kenya will be fine, politician will be fine, and make sure we are also fine.
Naam.
Asante.
Mugambi.
Nafikiri ni kauli mbiu hiyo hiyo. Siku ya kupiga kura, tuende tumpigie kura yule tumpendaye, na tutoke hapo turudi nyumbani tufanye shughuli zetu. Tusiruhusu wanasiasa au mtu yote kutuchochea ili tuharibu kile kidogo kama nilivyosema ambacho tunacho. Tayari COVID, masuala ya uchumi yameharibu hali yetu. Kwa hivyo tusijaribu kuharibu kile kidogo tunacho, tujivunie na tujaribu kukihifadhi ili baada ya uchaguzi tuanze kushughulikia masuala mengine na kuinua uchumi wetu kwa njia ambazo tungependa.
Makori.
Asante sana Mheshimiwa. Ningependa kuwakumbusha Wakenya kwamba ambapo tunafikiria uchaguzi sahihi, na je, nchi yetu itakuwa wapi miaka 100 kutoka leo? Tukitransition kwa njia ya amani, tunapatia nchi yetu msingi, ndio wajukuu wetu, watoto wetu na wajukuu wetu wakuwe na nchi ambayo iko stable na iko na amani. So tufikirie tu hata si ni sahi tu, no, ina affect miaka 20 kutoka sahi, miaka 100 kutoka sahi. Tukifikiria hivyo, tutafanya what is right katika nchi yetu, tuna opportunity ya kuchange na to transition kwa amani. Asante.
Naam, asante sana Daktari Danvas Makori, Kamishna NCIC, Profesa Hezron Mugambi, mchanganuzi wa siasa, Daktari Duncan Ojwang pia wa masuala ya kisiasa. Asanteni sana kwa kutupambia msasa wa siasa hii leo. Nadhani wiki ijayo itakuwa ni siku moja hata itakuwa tunahesabu saa kabla ya uchaguzi mkuu.
Wanatembea tembea kuangalia.
Dakika na sekunde.
Bila shaka mtazamaji, pia asante sana kwa jumbe ambazo umeweza kutuma hapa studioni, nimeweza kuziona. Wengine wakisema kuwa maswala ya matusi ni mtindo wa siasa, after election watatulia, it doesn't matter who will win. Asante sana kwa kutazama. Naitwa Mashirima Kapombe na kutakia mchana mwema.